Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Salatu wassalam ala ashrafil anbiya Muhammad ibn Abdillah sayyid salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faqad qala sha'ir laysa al-baliyatu fi ayyamina ajaba bal as-salamatu fiha a'jab al-ajaba laysa al-jamalu bi athwabi tuzayyinuna inna al-jamala jamalu al-aqli wal-adab laysa al-yatimu liman mata walidayhi inna al-yatima yatimu al-ilmi wal-adab. Sadaqa sha'ir. Wa qala Mustafa Muhammad bin Abdillah sayyid salawatullahi wasalamu alayhi lana Allahu walidayhi hamala waladahuma an aqihima. Sadaqa Rasulullah. Mheshimiwa kipenzi chetu, shekhe letu Sheikh Ramadhani Kitogo, hakimu wetu wa Kiislamu wa mkoa, kwa maana kadhi wetu wa mkoa, kimbilio letu, fahari yetu, Mwenyezi Mungu akubariki. Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashehe, pacha wangu Sheikh Alfani Rajab, muwasilishaji wa mada ya ndoa, shekhe wetu wa kata mwenyeji Sheikh Ali Dango, shekhe wa kata ya Manzese, sambamba na jopo lako lote la baraza la mashehe iliyopo hapa, mama yetu mpambanaji, mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya hii ya Ubungo, Bi Hamisa, kwa nafasi yako pamoja na jopo lako kwa nalo, na wote tuliohudhuria katika jambo hili adhimu, jambo la semina, semina inayotukumbusha sehemu ya mambo mbalimbali ambayo ni wajibu wetu kukumbuka. Mheshimiwa Kadhi, kwa ridhaa yako na baraka zako inshallah, naomba nitawasali na uniridhie nitumie dakika zangu 20 za kuongea na mama zetu hawa wapendwa. Karibu sana Ubungo, karibu Ubungo. Hawa ndio mama zetu wa Ubungo, wamenawiri kwa nyuso za peponi. Mwenyezi Mungu awajalie wote tukutane nao peponi inshallah. Mada iliyopo mezani ni mada ya malezi au maadili. Lugha maadili au neno maadili ni lugha tambuka inayokusanya mambo mengi ambayo yanamzunguka mwanadamu na jamii kwa ujumla, kuanzia asubuhi wakati anaamka mpaka pale anaporudi kuweka ubavu wake katika kitanda.
Lugha ambayo inahusisha yeye binafsi pamoja na jamii inayomzunguka. Lakini kila unavyoichungulia lugha hii ya neno maadili kwa sura yoyote ile, kwa sura ya kuzungumzia maadili kuyatengeneza, kwa sura ya kuzungumzia maadili yaliyomomonyoka, kwa sura yoyote ile, lazima uguse tarbia, malezi. Neno maadili lazima liambatane na malezi. Malezi ima yawe malezi ya wazazi au yawe malezi ya watu wanaozunguka wazazi, kwa maana ya jamii husika, au malezi ya mazingira na mtaa, au malezi ya taifa na dunia ilivyo. Ila hali vyote ni malezi ambayo kwa ujumla wake ndiyo hutuzalishia kitu kinachoitwa maadili. Ima vituzalishie maadili yaliyokuwa mema au vituzalishie lugha nyepesi, mmomonyoko wa maadili, kwa maana maadili yaliyokuwa mabovu. Lakini vyote hivi husababishwa na malezi. Ala asafi shadid, juu ya masikitiko makubwa, zama tulizokuwa nazo sasa, wimbi kubwa la fikra. Ukisema tu neno maadili, akili zinahama moja kwa moja tu katika mmomonyoko wa maadili, kwa sababu ndiyo kitu kilichobeba asilimia kubwa katika macho, masikio na akili za watu, na ndivyo ilivyo, kwa sababu hii mihimili yote ya malezi ambayo ndio msingi wa maadili tayari imeharibika, kwa maana wazazi, jamii inayozunguka kaya husika, mtaa, eneo husika, mji na dunia kwa ujumla, vyote hivi ambavyo vinashirikiana kumlea mtu ili aitwe kuwa ni mwenye maadili mazuri vimeharibika. Kwa kuharibika huko, ndio maana amesema aliyesema, laisa baliyatu fi ayyamina ajaba, si ovu, si jambo baya katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo kuwa ni jambo la ajabu, bali salamatu fiha ajabu ajabu, isipokuwa lile jambo zuri katika zama zetu hizi ndio jambo la ajabu lenye kustaajabisha. Zama tulizokuwa nazo, jambo ovu baya limekuwa sio jambo la ajabu, sio jambo lenye kushtua na kushangaza. Yaani huwezi kushtuka kwa kumuona kijana wa kiume ametoboa masikio yote mawili, kavaa hereni, katoboa pua, kachora tatuu, si jambo la kushtua. Lakini jambo zuri ndio la kushangaza zaidi, kumuona kijana mkubwa amejitambua, havai cheni, hajatoboa pua, hajavaa hereni, hana tatuu yoyote, hafugi kucha, anashangaiwa huyu kijana kwa karne gani? Yaani lile jambo jema sasa limekuwa ndio jambo la kushangaza. Si jambo lenye kushangaza kuona kijana wa kike form 6, form 4, chuo, nguo zake zote kuanzia asubuhi mpaka jioni, siku 7 za wiki ni za stara tu. Kavaa baibui, dera lake zuri la stara, sio kijora cha mkuchu mkuchu. Yaani hili jambo litashangaza sana kwamba kijana binti huyu wa chuo, lakini havai kimini, anavaa baibui muda wote, mtandio. Lakini si uovu kumwona kijana wa form 4, binti wa form 6 wa chuo kutembea na kipedo, kimini, taiti, boxer tu anatembea nayo, ili atushangaze. Ndio zama tulizofikia, zama ambazo Sio zama za kushangaa uovu, ni zama za kushangaiwa mazuri. Kwa nini tumefikia hapa? Tumefikia hapa kwa sababu inawezekana hatua moja au hatua nyingine tumepoteza sehemu ya msingi wa malezi. Kwa dakika zitakazojaliwa, huenda nikagusa kidogo sehemu katika sehemu ya natija ya malezi yaliyokuwa bora na falsafa ya malezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika moja katika aya miongoni mwa Qur'ani, aya ambayo ukiangalia jinsi ilivyokuja na muktadha wa mada husika kama vinapishana, lakini baadhi ya wanafalsafa wa Qur'an wameijalia na kuitamka na kuita kuwa ni ayatu tarbia, aya ya malezi. Allah anasema i'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathuru fil amwali wal aulad ila akhir al-aya. Mungu anatujuza katika maneno matakatifu haya, anasema i'lamu, jueni watu, annama alhayatu dunya, hakika si vinginelo haya maisha tunayoishi sasa duniani, haya maisha tulionayo ya kidunia, laibun, ni mchezo, walahun, na ni upuuzi, ni pumbazo tu, ni watu kupumbazika, kuikimbia heri, kuifuata shari. Wazina tu, na ni maisha ya vipambo tu, watu kunyang'anyia, kuwania, kutamani mapambo. Watafakhuru bainakum, na ni maisha ya kujifaharisha kati yenu, tuwafahari fahari kwa hili na jingine. Watakathuru fil amwali wal aulad, na maisha ya kujikusanyia, kujilimbikizia, kutamani mtu kwa wingi wa mali na kizazi. Ndio maisha tuliyokuwa nayo. Ila akhir aya, Suratul Hadid aya ya 20. Baadhi ya wanafalsafa wa Qur'ani baada ya kuizungumzia hii aya katika mtiririko wake na angalizo lake, wakaigeuza tena katika upande wa pili, wakaita ni ayatu tarbia, aya ya malezi, aya ambayo tunatakiwa tujifunze kupitia maneno haya namna ya kulea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amezungumzia step tano za maisha ya duniani: laibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathuru fil amwali wal aulad. Step tano za maisha haya ya duniani. Kwa nini wameielekeza katika tarbia? Wamesema kuwa mzazi ili kumuongoza mwanao mpaka aweze kujitegemea, lazima umpime, umwangalie anaama kutoka step gani kuingia step gani, uweze kuidhibiti hiyo step, hiyo hatua, ili avuke salama kwenye hatua hiyo. Na hizo hatua zenyewe ni zipi? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja hivi kuwa kama mzazi unayo haki ya kutambua toka siku ya kwanza unamzaa mtoto wako, umwangalie anapitia hatua gani, na uweze kukabiliana nazo hatua hizo, kwamba sasa mwanangu ametoka kwenye hatua fulani, yupo kwenye hatua fulani, sasa amehama kwenye hatua fulani, yupo kwenye hatua fulani, niweze tu ya kumvusha katika hatua hii ili kumtengeneza mtoto aliyekuwa bora. Watu wa elimu za malezi wametuambia kwamba mtoto toka siku ya kwanza kuzaliwa ana umri wa miaka 0 mpaka miaka 7. Hii ni step ambayo Mungu ameitaja kwenye Qur'an kwamba ni kipindi ambacho laibun, ni kipindi cha mtoto wa michezo, kipindi cha kucheza mtoto.
Kwa kama mzazi ujue mwanangu kutoka siku ya kwanza kuzaliwa mpaka anafikisha miaka 7, hii ni hatua ya mtoto kucheza. Sasa ninayo haki ya kuchunga mchezo gani anacheza, nani anacheza naye. Usipomwangalia mtoto na kumwangalizia mchezo wa kucheza na nani wa kucheza naye, kwa sababu yupo katika hatua ya kucheza, ni lazima acheze, kwa atacheza mchezo wowote. Na ndio maana kipindi hichi hata Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi hajaanza kutoa mwongozo juu ya huyu mtoto, ila nasaha, enda naye taratibu, shiriki naye mambo ya kheri na nini, hapana. Lakini haswa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanza kumuongoza na kumwamrisha mtoto ni baada ya kupita tu hichi kipindi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'a, waamrisheni watoto wenu kuanza kufanya ibada za swala. Amrisheni sasa pale wanapofikia umri wa miaka 7. Maanake Mtume anajua sasa huyu mtoto anatoka kwenye stepu ya kucheza, yaani kucheza anaanza kukumaliza sasa, anaanza kuleta umakini. Sasa hapa wewe mzazi komaa kumuongoza vizuri katika khairati, usimwache huku miaka 2 mmoja mitatu, hata ukienda naye msikitini akai kwenye swafu, mara karukaruka, mara kakimbia kule, mara karuka huku, mara ukirukua atakuangalia usoni. Hichi ni kipindi ambacho yeye yuko katika kipindi cha michezo. Lakini akishafikia miaka 7, na ndio kipindi kabla ya zama za sasa, hata watu wa sekula ndio kipindi wanachokikubali sasa, mtoto anaweza kuanza msingi, kwa sababu sasa unaweza kuongea naye mkaelewana. Darasa la kwanza anaandikishwa akiwa na miaka 7, ni miula sasa, labda hivi karibuni ndio akuwa miaka 6, na bado ni pale pale, maanake anauaga michezo, anaingia kipindi cha pili. Sasa huyu ndo anaweza kukaa darasani mkaelewana. Na hata chini ya hapo ukiangalia katika sehemu zao za elimu, utawala zaidi michezo kabla ya masomo, na masomo yao lazima uyapeleke kimichezo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamkadiria mtoto huyu katika kipindi hichi ni kipindi cha michezo. Sasa mzazi lazima ujue kwamba mwanangu yupo katika hatua ya michezo, vipi acheze? Katika masikitiko makubwa, wakati mwingine mzazi ndio muda huo eti anamlazimisha mtoto na mwalimu wake labda madrasa kwamba muda huu ndo asome. Asome huyo, akishafika la kwanza huyo asome English medium hutompata. Kwa angalau akifika huko. Hapana. Hichi ni kipindi cha kuzoeshwa mazingira ya kusoma. Maana kule aliko unamtafutia mchezo gani akacheze, sio akasome, mchezo gani akacheze. Akacheze mchezo wa kusema kala Rasulullah, akacheze mchezo wa kushika juzuu, akacheze mchezo wa kukaa vizuri. Unamtafutia mchezo gani wa kucheza? Wengi katika wazazi, ili kuelekea katika maadili bora, lazima kwanza tuangalie misingi ya kulea. Hatua gani tunatoka tunaelekea kwenye hatua gani? Kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hatua ya pili, annama alhayatu dunya laibun wa lahu. Hatua ya pili ni hatua ya pumbazo. Mtoto anapenda kuenjoy enjoy, kutumia vitu vya kipuuzi puuzi tu, kuwachezea chezea tu game. Watu wa tarbia wa malezi wamesema hii ni hatua ya mtoto kuanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Hapa ndio mzazi watakiwa ukazane sasa ili akae, kwa sababu ni kipindi ambacho hahitaji kukomaliwa na mambo yoyote ya kimaadili, ya kimazuri. Anataka tu apumbazike pumbazike. Ndio kipindi ambacho hata nyumbani mtoto hapa kuosha vyombo utamenyana naye. Chini huku miaka 4, 3, 5, wewe kusugua sufuria naye atachukua na mchanga akasugue. Yeye anaona kwamba ni mchezo. Kipindi hichi cha miaka 8 kwenda 14 ni kipindi ambacho yeye anataka tu apumzike pumzike hivi, aangalie angalie tu katuni, achezecheze tu game, yani kipindi cha pumbaza pumbaza, pumbazike tu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona hili. Alipoona umri huu ukikaribia kuisha, Na ni kipindi cha namna hii Mtume akasema, wadribu ala tarkihima, wadribu ala tarkihi wa hum abnau ashara, na mpige huyu mtoto pindi atakapoacha ibada ya sala aliyakuwa watu kufikia umri wa miaka 10. Maanake amefika katika umri wa kupenda hata kitabu. Na hichi huitwa pia kipindi cha matures kitaalamu, miaka 10, 11, 12 mpaka anafika miaka 14. Hichi ni kipindi cha pumbazo. Hatua ya tatu, wazina tu, hatua ya vipambo. Mwanao lazima ujue amefikia kwenye hatua gani sasa. Hii zina tu ni hatua ambayo mtoto anaanzia miaka 14 kuitafuta miaka 21, saba ya tatu. Hapa hata mwanao wa msingi utamwona akija amevaa kacha kadogo, kanaanza kuvaa bangili, kanachukua nini, kanavaa, kanajifunga kamba mkononi, anatamani kuvaa mkufu kwa sababu kwenye hatua ya zina, hatua ya kujipamba. Wewe mzazi utambue kuwa mwanangu sasa muda huu, ili utengeneze maadili yaliyokuwa bora, utengeneze mtu aliyekuwa bora, utambue sasa mwanangu yupo katika hatua ya vipambo, uangalie kipambo gani ajipambe nacho. Hapa ndio anatamani sasa kumwiga aliyevaa kwenye TV, kimili, mshono wowote, kutembea kama anavyotembea yeye, kuvaa kama alivyovaa yule aliyoko kwenye TV, yaani hivyo yupo kwenye kipindi cha zina, kipindi cha vipambo, kati ya miaka 15, 14, 15 kwenda 21. Na hichi kipindi ni kipindi kigumu sana, na ndio kipindi kinachotumomonyeshea maadili yetu, kwa sababu ndio kipindi ambacho wazazi hujisahau katika kipindi hichi, kwamba mtoto yupo kwenye hatua gani, mtoto anajipanga vipi. Ndio utakuta mtoto kaenda saluni siku zote ananyoa sawa, akija amekata wengi, iwe wa kiume iwe wa kike, siku zote ananyoa sawa, akija ameweka black, nywele zake za dawa nyeusi. Sasa mzazi usipokuwa macho, utakuja yatafuta maadili wakati ni mkubwa, kumbe umeyavunja toka wakati ni mdogo. Usipokuwa macho kwamba pambo gani akupambe nayo, ukaanza kupiga kelele mapema, ukapunguza makali ya vile vipambo anavyokupikia navyo, utazalisha mtoto ambaye sasa kesho na kesho kutwa ukiingia kwenye kabati lake la nguo utakuta sketi zake zote ndefu amezikata. Ndio kipindi hataki sketi za shule, hataki ndefu muda huo. Hata viatu vya shule kipindi hicho hataki viatu vya kamba. Yaani hapa sasa viatu vya kamba havitaki tena. Ndio kipindi kwa vijana, ndio suruali za shule anabana chupa, kwa sababu yupo katika kipindi cha zina, kipindi cha pambo. Watafakhuru bainakum, kipindi kinachofuatia ni cha fahari, kujifaharisha kati yao. Hichi kipindi hichi ni kutoka miaka 21 kuelekea miaka 28. Hichi ndio kipindi watu wanajua sana, mtoto wa mjini sana. Hichi ndio kipindi cha watoto, watu wa mtaani wanasema wale watoto wa 2000. Kipindi hichi ndio kipindi cha watoto wa 2000, unawakuta hapa miaka 21 kwenda 28. Anataka kuchamba kwenye mtandao, kuonekana makeup yake vizuri, kila mmoja ajirushe vile inavyotakikana, yani ajifahari katika vile anavyoweza. Ndio anataka kujirusha namna ya mikao gani akae kwenye mtandao, mtaani wamuone kwini wa namna gani, yeye ndio kila kitu. Kipindi cha kujifaharisha, kujiona yeye ndio ametimia na kila kitu, ni kipindi hichi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja katika sehemu ya aya hii. Ndio maana baadhi ya wanafalsafa wa Qur'an wakaita hii aya ni ayatu tarbia, aya ya malezi, kwa sababu inazungumzia stepu za mtu kutoka hatua ya chini mpaka hapo alipofikia. Akishatoka kwenye hatua hii ndo anakwenda ile watakathuru fil amwali wal aulad, miaka 29 30 kwenda mbele. Hapa ndo anatamani angalau angepata mchumba akaolewa, angalau naye awe na kwake, angalau naye amiliki gari.
Hichi ndio kipindi vijana atamani ajiunge na Freemason ili akusanyie wingi wa nini? Wa mali. Sasa hapa ndo anachukia umaskini. Hapa anaona sasa hivi majukumu natamani nipate mwanangu hata mmoja. Ni kipindi ambacho kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutajia hizi step ili tutengeneze maadili yaliyokuwa mazuri. Na maadili mazuri hutengenezwa na wazazi, ndio hatua ya kwanza. Tunapozungumzia mzazi, maanake tunazungumzia kuta nne za nyumba pamoja na yule jirani yake ambaye ni mzazi pia. Kwa hiyo yeye atasimama imara, jirani atasimama imara, jirani wa jirani atasimama imara. Hawa wote wazazi wakisimama vizuri, ndio tunatengeneza maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini wazazi tukipoteza mfumo, maanake tutazalisha kitu ambacho ni mtihani na kizito sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyotoka kwa Anas bin Malik, Mtume anasema ma akrama shabun shaykhan lisinihi illa qayyada Allahu lahu ma yukrimuhu inda sinihi. Pale utakapomtengeneza kijana wako akawa vizuri, akajitambua, akatambua umuhimu wa mzazi, alafu kijana huyu akafikia hatua sasa akajua umuhimu wa mkubwa, akajua heshima ya mkubwa, nidhamu ya mkubwa, kwa uzuri uliomlea nao. Kijana huyu Mtume anasema hakuna atakachokipata kijana ambaye atamfanyia wema mtu mzima kwa kule kuzingatia utu uzima wake. Atamheshimu mtu mzima kwa kule kuzingatia utu uzima wake, kwa kule kujua huyu ni mzazi wangu, huyu ni mzee kwangu, huyu ni kama baba yangu, huyu ni kama shekhe wangu, huyu ni kama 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 kama. Akatenda wema, akamtii, akamheshimu kwa nafasi ya umri aliyokuwa nao, kwamba huyu amenizidi umri. Hakuna anachokipata ila isipokuwa qayyada Allahu lahu ma yukrimuhu inda sinnihi, Mwenyezi Mungu mwekea badala kijana huyu mtu ambaye na yeye atakuja mfanyia wema wakati wa utu uzima wake. Maana yake ni nini? Maana yake ukipoteza kijana ambaye atashindwa kujua heshima ya wakubwa, maana yake kijana huyu naye lazima Mungu atengeneze kijana wa kuja vunja heshima yake huyu, kwa sababu akitenda wema Mungu mtafutia badala naye mfano wa kumlipia wema huo. Je, akimtendea uovu mtu kulingana na umri wake, kulingana na nafasi yake, maana kila ilivyo na yeye katika umri ule ule lazima angelipizwa uovu huu. Tunayapata wapi maadili yaliyokuwa mazuri? Isipokuwa lazima turudi katika aina ya malezi na wapi tunalea. Sote ni wazazi. Kuna tofauti kubwa kubwa sana kati ya kusoma na elimu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kusoma na wengi katika wazazi tunajihimu kuwasomesha watoto wetu, lakini wengi katika wazazi hatujihimu kuwapa elimu watoto wetu. Swali ala nabi, swali ala nabi. Wengi katika wazazi tunajihimu kuwasomesha sana watoto wetu. Natamani mwanao apate degree, afike chuo, lakini bila kumfuatilia kwamba ikiwa anaposoma anapata elimu, anaelimika. Je, wakati anasoma anayo misingi ya kutambua heshima ya mzazi, au ndo anakuona wewe mzazi kayumba, wewe la saba umepitwa na wakati? Anajua adabu za wazazi? Wapi unamuongoza? Ukimpeleka katika mifumo asiyotambua majukumu yake na majukumu ya mzazi wake, ndio hatari inayokuja baada ya hapo, kumuona mzazi amepitwa na wakati. Sasa yeye yupo katika wakati sahihi, huwezi kumzuia. Wanatuambia mashehe hapa kiharaka, miongoni mwa adabu za wazazi wawili wamezitaja karibuni 12. Kipimo cha haraka moja katika 12 wanatuambia ni antasmaa kalamahuma walau shatiman Min ghairi jawabi lahuma. Wewe mzazi, ili kujua umefaulu kwa mwanao, hebu ishi kwenye adabu yako, ilikuwa ni haki yako kama mzazi. Mtoto anayo haki ya kusikiliza maneno ya wazazi wake wawili, walau shatma, japokuwa maneno hayo kutoka kwa mzazi kuja kwake ni matusi. Min ghairi jawabi lahuma, basi huyo mtoto kunyanyua mdomo kumjibu mzazi wake. Hebu tujipime katika majumba yetu, katika moja ya sura ya kufaulu. Wakati mwanao amekukwaza wewe unamgombesha, anatulia kusikiliza, hakujibu chochote, au agongi mlango akashika njia akaenda zake ukagomba peke yako. Ukiona mtoto kila ukisema naye anatamani akujibu, kwa makini mzazi, huyu mtoto ana dalili za kutoka. Huyu mtoto ana dalili za kutoka. Namna gani unamtengeneza? Na akikutoka hapo, ndo hayo maadili yanayozungumzwa. Yaani tunapozungumzia maadili, maanake ni kuanzia ndani pale. Ukiona anayo ndimi ya kuweza kujibu wewe, ana uwezo wa kuwa na ndimi ya kuweza kumjibu yoyote. Ukiona anao uwezo na ujasiri wa kuvaa anavyovaa mbele yako, ana uwezo wa kuwa ujasiri wa kuvaa kwa vyovyote kwa yoyote, kwa sababu mtu aliyobakisha kwako ni wewe kama mzazi. Kama utashindwa, utafikia wakati ukaona kwamba anaweza kuvaa chochote kwako, si ajabu kuvaa vyovyote vile kwa yoyote yule. Miongoni mwa adabu za wazazi ni kusikiliza maneno ya wazazi wawili hao, ijapokuwa maneno hayo ni matusi, pasi na kuwajibu jambo lolote. Kuna vitu ni vidogodogo tu ukiviangalia katika nidhamu, lakini ndivyo vinavyoimarisha maadili. Katika adabu 12, haki 12 za mzazi juu ya mwanawe, anatuambia mwanachuo, an la tamshi amamahuma bal khalfahuma, mtoto ni kutotembea mbele ya mzazi, isipokuwa mtoto awe nyuma ya mzazi. Wewe wakati unaongozana na mtoto wako, nani anakutangulia? Au anakuambia mama, utanikuta huko sokoni. Malezi na maadili. Muda umetupa mkono. Kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatuongoza juu ya malezi, lakini tumalizie hadithi mbili ili tuende sawa na muda ambao tuliopewa wa dakika 20. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, akitukumbusha wazazi juu ya malezi ya watoto wetu, anasema ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasan, hakuna kitu kizuri bora muhimu cha thamani ambacho anakitoa kama hidaya na tuzo na mapenzi mzazi kumpa mwanawe kama adabu nzuri. Somesha unaposomesha, kama utashindwa kumzawadia mwanao adabu nzuri, bado hujampa kitu bora. Katika hadithi nyingine, nazikimbiza hizo mbili za haraka, Mtume anasema laana Allahu walidaini, Mwenyezi Mungu amewalaani wazazi wawili, hamala waladahuma an haqqihima, Mungu amewalaani wazazi wawili ambao wamebeba jukumu la kulea mtoto wao katika misingi ya kuvunja haki zao. Yameeleweka maneno? Mungu amewalaani wazazi wawili ambao wamebeba jukumu la kumlea mtoto wao, lakini yale malezi yake wanaomlelea ule mtoto ni malezi ya kujavunja heshima ya wale wazazi wake. Yaani unamlea mtoto, unaona kabisa huyu mtoto anapokwenda anakuja mtukana uwanjani, huyu atakuja nipiga huyu, leo tu darasa la pili aishikia kiuno, huyu atakuja. Yaani ukiona uko hivyo, jitahidi kurekebisha hiyo, usiingie kwenye laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mama zangu watukufu, maneno ya kusema ni mengi, lakini ndimi ya kusema ni zito, kwa sababu kushoto kwetu yupo shekhe letu, kipenzi chetu, kadhi wetu wa mkoa. Sisi bado watoto sana katika hilo, hatuna ndimi ya hilo.
Zungumza mbele yake. Hii semina yeye ndio daktari wa malezi wa jambo hili. Hizi mada zote ni za kwake. Mada ya ndoa yeye ndio bahari yake, kwa sababu ndio majambo zaidi ya miaka 20 anaogelea huko, na uwezo kuizungumzia ndoa kama utakosa malezi. Bila shaka kwa hofu tuliyokuwa nayo juu yake, hofu ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu aijalie ni hofu ya adabu, iwe ni hofu ya heshima pale tulipoteleza katika dini. Mwenyezi Mungu ajalie insha Allah taala yeye atuwie radhi ni hofu yetu na aturekebishe bila kigugumizi chochote. Maneno ya shairi anasema, laisa liyatimu liman mata walidayhi inna lyatima yatimul aqli wal adab. Hakuna, si yatima mtu kufiwa na wazazi wake wawili, isipokuwa yatima wa kweli ni yule yatima ambaye kwamba alikosa kulelewa katika kuimarishwa akili yake na adabu zilizokuwa njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi